Kwa majina anaitwa Bariki Lekule. Kijana aliyefariki ni mtoto wa kakaangu Nicolaus Lekule. Ni kijana wa miaka 34. Siku ya tukio alikuwa na babake nyumbani, anakaa upande wa pili wa mto, upande wa Kiserian. Kwa hivyo alikuwa na babake mpaka saa 3:30, wakaagana na babake kwamba aondoke aende nyumbani, saa zimeenda. Babake akamwambia chukua usafiri wa toyo hapa. Kijana akamwambia nina mtu wangu wa toyo, acha nimchukue, ananichaji shilingi 1000. Kwa hiyo kijana akaondoka mida ya saa 3:30. Kijana ameondoka, wameagana na babake, ameondoka. Baba akaingia ndani kulala. Asubuhi baba anaamka, anatoka nje, anashangaa, anaona watu wanakimbilia kwenye hili pori hapa. Baba na yeye akaja kuangalia, kuja kuangalia anaona ni mtu ameuawa, lakini hakuweza kutambua. Baba akarudi nyumbani. Ameenda amekaa nyumbani, baada ya muda anaona watu wanaongezeka, na yeye akarudi mara ya pili. Bado hakuweza kutambua kwa sababu mwili ule ulikuwa umevuliwa nguo zote, amefungwa kitambaa usoni na amelazwa kwa tumbo. Kwa hivyo huoni mtu usoni, unamuona tu mgongo. Kwa hivyo baba akashindwa kumtambua. Basi baba akarudi nyumbani. Amerudi nyumbani baada ya muda polisi wakaja. Baada ya tukio kuripotiwa. Polisi walivyokuja, majirani wale walivyokuwa wanaangalia wakawa wanafananisha, wanasema labda ni mtoto wa fulani, mtoto wa fulani. Basi polisi walivyokuja, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anathubutu kusogelea, kufungua au kufanya nini. Polisi walivyokuja wakamwita tena babake mara ya tatu. Baba akaja akaulizwa, unatambua? Akasema hapana, labda mumfungue hicho kitambaa niweze kumtambua. Kufunguliwa sio kitambaa in such, ni suruali yake waliomvua ndio walimfunga nayo. Kwa hivyo akafunguliwa ile suruali ndio baba akaweza kumtambua. Kwa hivyo baada ya baba kumtambua hivyo ndio baba akaanza kutoa taarifa, kijana wangu ameuawa, lakini cha ajabu kijana amebakwa, kijana amekatwa katwa mapanga miguuni, kichwani, wametoboa na kitu kama msumari kichwani, bado wametoboa toboa na macho.
Lekule. Huyo kijana siku ya Jumapili alikuja hapa nyumbani majira kama ya saa 12 hivi. Nilikuwa nimekaa mimi hapa na huyo mzee, tukakaa hapa tukaongea. Baadaye kidogo mimi nikaingia huko na kibanda kama kaduka huko. Nimeingia huko ile natoka nje sikumuona. Mimi nikajua kijana ameshaondoka. Baadaye kwenye saa 2 hivi nikamuona huyu amekuja anafuatana na vijana wawili. Wakakaa pale. Wakaanza kunywa kunywa vipombe hivi vya kopo hivi. Walinunua vikopo viwili. Wakanywa wakanywa. Kwenye saa 2:30 saa 3 kaanza kumwambia ise chali, nenda nyumbani kule kwako ni mbali, giza linaingia, kumeshaingia giza nenda wahi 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 wahi. Mzee, mimi nachukua toyo ya buku hapo. Dakika 5 mimi nafika. Fika saa 3:30 hivi. Wale wenzake wakaondoka. Kabaki yeye peke yake. Nikamwambia tafadhali naomba ondoka sasa hivi. Ikatokea pikipiki hapa. Wakamwambia tupe 2000. Akasema sitoi 2000 mimi na toyo yangu ya buku. Haya. Mwambia wewe panda hiyo pikipiki mimi nalipa hiyo 2000. Akaniambia hapana, kwanza hao wamelewa wataenda kuniangusha. Akaondoka. Akashuka hivi. Kweli sikuangalia pale kama alienda hivi au alirudi hivi, lakini najua na niliona kabisa akishuka kwa hivi. Basi mimi nikafunga kibanda hapa, nikaenda zangu nikalala. Asubuhi ndio tunakutana na hilo tatizo kwenye muda wa saa 4. Kwa sababu kitendo alichofanyiwa ni cha kinyama na cha kikatili sana.
Mimi kwa jina naitwa Dorothy. Ni jirani wa hapa kwa Mzee Lekule. Nyumba yangu ni hiyo hapo. Muda wa saa 4. Mimi nilikuwa pale, nimekaa pale nje ya nyumbani kwangu. Kuna mkaka alikuwa anakatakata miti pale nje. Akawa ametoa taarifa kwamba kuna kijana kamuona amelala pale. Akampigia balozi simu. Baada ya kupigiwa balozi simu, balozi akaenda pale akampigia mwenyekiti. Basi ndo watu wa majirani wakatoka na babake akawa ametoka kwenda pale, baba akashuhudia kwamba ni mwanae.
Ndo maaskari wakapigiwa wa Engutoto wakaja wakashuhudia ule mwili ukafunikwa, wakapigia maaskari wa Central wakaja. Mwili ulikuwa umeumizwa sana.